Jana bwana, kwenye birthday ya Wema mmeona sakata la mama Wema kumchana live mtoto wake mbele ya hadhara. Mmeona vitu vingi sana, mmeona kina Ruby na Nandy walivyomuimbia. Sasa hii hapa ni mwanzo mwisho birthday ya Wema Sepetu pamoja na vitimbi ambavyo vimeweza kutokea katika hiyo birthday, ikiwemo ya mama Wema kuchafua hali ya hewa kwenye sherehe, lakini pia na mambo mengine kibao ambayo yamefanyika ambapo yametuacha vinywa wazi na watu tukabaki tunashangaa what's happening right now. Sasa picha linaanza bwana, mastaa mbalimbali wakawa wamefika kwenye sherehe ya Wema Sepetu akiwemo Dulla Makabila na bebe wake pale, lakini pia Stan Bakora aliweza kufika. Of course walikuwepo mastaa wengi sana ambao waliweza kualikwa na kuhudhuria hii sherehe na waliwaka kiukweli, walipendeza kama nyinyi mnavyoona, na wakati wa birthday girl kuingia ukawa ndo kama hivi. Of course amependeza mno na color aliyoichagua kwa ajili ya birthday yake ilikuwa ni black, and of course anatimiza miaka 33. So katika interview alikataa kusema miaka, lakini kuna cheti ambacho pia kina trend mitandaoni kikionyesha Wema amezaliwa mwaka 90. Utajiuliza bwana, mbona alikuwa Miss Tanzania 2006? Well, unaambiwa aliingia Miss Tanzania akiwa na umri wa miaka 15. So unaweza ukapiga mahesabu po mpaka sasa hivi anaweza kuwa na miaka mingapi. Na kuhusiana na fame, amshukuru Mange Kimambi kwa sababu ndiye aliye force mpaka yakawa Miss Tanzania. So muonekano wa dada yetu wa taifa ama sweetheart wa Tanzania Wema Sepetu ndo ulikuwa kama hivyo, na aliingia pia katika hiyo sehemu yake hapo reception kwa ajili ya sherehe kuanza, na muonekano wake ulikuwa ni mzuri jamani, yani alipendeza, alipendeza sana jamani, ukiachilia mbali tu zile picha za photoshoot, lakini kuna hii nguo hapa, makeup pamoja na nywele ambapo zilimfanya kuwa na muonekano mzuri zaidi kwa umri wake wa miaka 33. Sasa matukio yanaendelea bwana. Tukio la kwanza ni la Wema kuingia akiwa amependeza mwenyewe kama hivyo, lakini sasa visanga vikaanzia hapa.
Mke wako, maisha yanaendelea, pengine labda ushie kuwashauri swala kuingia kwenye ndoa hawa watoto wako.
Mimi hilo ni lao. Kwanza hakuna mzazi ambaye anapenda kuona watoto wanaishi kama jinsi wanavyoishi.
Okay, sasa balaa lilianzia hapo baada ya mama kuweza kukataa suala la mtoto wake kuweza kuishi na boyfriend ambapo yeye hawajaenda kujitambulisha rasmi kwamba mama huyu ndio mwenza wangu. Kwa hiyo hiko kitu kimemkasirisha, kimemkera. Lakini sasa hiyo sio tatizo, tatizo ni kuja kuzungumza kwenye hadhara. Mama Wema bwana amekuja kuzungumza mbele ya halaiki.
Lazima umrespect mama yako. Una boyfriend,
Nadhani utakuwa umeona hapo ama unaona kwenye hiyo clip ya video ikimuonesha Mama Wema akiwa anawaka kweli kweli.
njoo mweleze mama yako, nina mchumba, nina bwana, nina senso. Sio mnakuja kujiintroduce mbele ya halaiki.
Okay, so hii kitu ikafanya birthday ya Wema kutrendi kweli kweli baada ya mama kuweza kutema cheche za namna hiyo bwana, na kufanya kuwa moja kati ya tukio kubwa ambalo linazungumziwa kwa wakati huu hapa.
Happy birthday to you. Happy birthday, Mumu wangu. Happy birthday to you. How old are you now?
33.
How old are you now?
33.
Happy birthday, dear Wema. Happy birthday to you.
Thank you, mommy. Thank you, mommy. Thank you, mommy. Thank you, Mwake. Thank you, mommy.
Nakutakia all the best, nakutakia all the best katika maisha yako.
Thank you, mommy. Thank you, mommy. Thank you, mommy.
Naomba umalizie mwaka.
Okay, sasa mama sio kwamba ameongea kwa hasira na jaziba kwa sababu ampendi mwanae, no. Mnaweza mkaona po jinsi ambavyo alimpigia simu akiwa saluni akawa anamwimbia happy birthday na Wema akawa emotional, akataka hata kulia kwa sababu mamake amemtakia kila laheri katika siku yake ya kuzaliwa. So Mama Wema anampenda sana mwanae na anamtakia mema, na ndio maana anamkataza vya kumkataza, na anataka afanye vile vitu ambavyo vitakuwa na mafanikio ama vitakuwa na impact kwenye maisha yake.
Kuna ankali hapa bwana, huyu ndo mjomba wake Wema. Unaambiwa hao maanko bwana wakosekanagi hao kwenye familia. Huyu ndio mjomba wake Wema kabisa, na hapa alikuwa yuko tungi, yani yuko maji ile kinoma, yani wako nane kichwani. Sasa vitu ambavyo alivifanya ndio vitu ambavyo vimefanya pia tuweze kumzungumzia hapa, kwa sababu Mama Wema aliweza kutokelezea kama hivyo, amependeza na kampani yake, lakini hakutaka kumwacha nyuma kaka yake, akawa amemchukua na kwenda naye. Sasa alokuja kuyafanya huyu kaka, jamani, sehemu yenye pombe za bule nyie
Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale.
bwana. Baada ya kupata vitu vyake akaanza kuongea mjomba, akaanza kufoka pale mbele, basi ikawa mshike mshike heka heka mpaka akamchukua na kumtoa hapo mbele. Yaani ilikuwa ni kama comedy ilikuwa inaendelea hapo kati, na hiko ndio kitu ambacho mjomba alikifanya na kuacha kina Lulu Diva pale nyuma, kina Hamisa midomo wazi, wanashangaa na wasijue kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ndio hivyo, mjomba ni mama bwana, na yeye anasaidia kumchamba mtoto ili akae kwa kutulia na aweze kufanya mambo ya kujielewa katika umri wa miaka 33, kwa sababu soon anatimiza umri wa kina Kajala miaka 40, halafu itakuwa ni kasumba nyingine. Kizanga kingine bwana iki hapa cha Masha Love. Amevaa vizuri tu nguo ya birthday, akaminywa minywa kama mnavyojua, tena lazima uvae kibode shepa ili uweze kupendeza kwenye hii gauni. Sasa angalia kitu ambacho kimemkuta ndugu yako Masha.
Wejolijo. Jolijo, Mungu anakuona. Mtoto mbaya sana. Ui mama. Jolijo. Naomba msamaha jamani. Ah! Hivi mimi huku kwenye shule nitafika? Jamani, Wema nakoma. Wema umeniharibia hela yangu Jolijo. Ui mama. Oh.
Okay, sasa Masha
Jolijo.
ameshonewa hii nguo ama ameshona hii nguo, lakini sasa si mnajua lazima ubanwe banwe kidogo ili kashepu kakae vizuri. Sasa watu bwana wanavumiliaga mengi kweli kweli ili tu kupendeza, for the sake of look good, basi inabidi uvumilie vitu vingi. Sasa Masha ndugu yako anashindwa kuvumilia, ashazoea kujiachia kipenzi chake, shati kubwa, bwana anaenda zake kurusha titi huko, lakini sasa leo analirushia wapi hilo titi lilivyominywa? Hatari. Lakini amependeza jamani, au sio? Kiukweli kupendeza amependeza, wigi nzuri, sura nzuri, rangi yake ya ngozi nzuri, nguo ina rangi nzuri, na of course nguo yenyewe pia ni nzuri. Lakini sasa shida inakuja, ameshepiwa, yani kama ameenda Uturuki vile, lakini kumbe ni ujanja wa mafundi. Dadako Wolper, yes. Dadako Wolper hapa na Aunty Ezekiel pia waliweza kukutana tena, kwa sababu mara kwanza mmeona wamekutana kwa Uwoya kule, alafu mambo yakawa design kama hatuelewi elewi. Sasa this time wamekutana tena, na huu ndio ulikuwa muonekano wa Wolper. Of course ametokelezea vizuri kabisa na kikoti chake kama mnavyomjua mama wa mafashion waga kosei kabisa, na muonekano ndio ulikuwa kama hivyo, na Wolper akawa ameingia hivyo. Of course tunapitia katika kila tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana. Wema bwana aliimbiwa.
Shushe baraka na neema yake kunifunika, leo yangu isiwe kama jana, nami mambo yatabadilika.
Bwana huyo ni msanii wa nyimbo za Injili Walter Chilambo, ambaye yeye alikwenda kwa ajili ya kumuimbia dada yetu Wema Sepetu, na ilionyesha kumfurahisha kweli kweli hiyo nyimbo, na ilimpenda ama aliipenda kwa sababu ina ujumbe fulani hivi ambao unamgusa moyo wake.
Mungu anayaweka shwari.
Japokuwa Wema ni Muislamu, lakini waga anapendaga nyimbo za gospel. Hii si nyimbo ya kwanza kumsikia anaimba, yani amekamata zile lyrics za ngoma mwanzo mwisho. Tumeshamuona akiimba nyimbo nyingine kibao tu za gospel, anajirekodi huko kwenye mitandao, anaposti, na tukajua kwamba okay, lakini babake Wema alikuwa ni Mkristo, so ana chembe chembe pia za Ukristuni huko, au sio? So mambo ndio yalikuwa kama hivyo siku ya jana. Wema mwenyewe alipata pia nafasi ya kuimba na kasauti kazuri. So hiyo bwana ilikuwa ni kama karaoke. So Wema akaonyesha pale ufundi wake wa kuimba kama mnavyoona. Okay, let's watch again. Okay, kuna watu waga tunapenda, tuna enjoy kuwaona wakiimba, akiwemo Wema pamoja na Hamisa, au sio? Sasa huyo ni Wema.
Okay, wacha tuone hapa aliimba nani.
Tunampigia baka
Okay. Twende Bella. Twende we Hamisa. Mmegundua kitu eh? Baada ya Nandy kuimba na Hamisa alafu Nandy akanyamaza ghafla. Hamisa ikabidi akohoe kwa sababu shughuli ilikuwa ni pambe, shughuli ilikuwa ni pana, mambo yakawa yamemwendea kombo. Basi sawa, Ruby na Aunty Ezekiel bwana si wakakutana.
Ah, no, si mnasalimia jamani. Watu wanasemaga bana.
Sisi bwana tushasalimiana, mnatakaje?
Watu wanasema oh, anti na Ruby sio.
Msalimie tena wewe, msalimie tena. Sasa ni msalimie kwa ajili ya kamera kweli? Wewe mnafiki.
So Ruby akawa anatakwa na waandishi wa habari wasalimiane na Aunty Ezekiel, na Ruby ni jeuri na ni mbishi kama mnavyojua, lakini mimi naona kama sichukuliagi kama ujeuri, nachukuliaga kama ni mtu na boundaries zake, yani hawezi kufanya kitu tu kwa sababu wewe unataka. Who are you by the way? Bwana, so mimi namkubali sana Ruby. Wanasemaga watu wembamba wanakuwaga na kasumba kweli kweli, na ni kweli watu wembamba acha wawe na kasumba bwana. Lulu bwana pia naye alikuwemo, alikuwa amekaa zake ametulia sana, lakini alikuwa amependeza jamani. Yaani Lulu age inazidi kwenda kuwa go, lakini anazidi kuwa mtoto. Hiki ndio kitu ambacho mimi nimenotice kutoka kwa Mama G, Mama Genesis Elizabeth Mike.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Give it up for the African princess.
Jamani, mimi nitajaribu tu.
Ladies and gentlemen,
Leo naumwa. Leo naumwa kusema ukweli. Mapema nijitoe. Haya.
we got the queen of the stage.
Happy birthday to you.
Give it up for Ruby.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
So Ruby na Nandy wakamuimbia live kabisa Madam Wema Sepetu, na nyinyi wenyewe mtaniambia hapo nani ametisha kati ya Ruby na Nandy. Of course Hamisa naye aliimba.
Mic test 1 2 1 2. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wema. Happy birthday to you.
Ila watu wakorofi. Kuna mtu nimeona anasema eti Nandy alidhani ni Mashalavu. Anyway, ukisoma comment kiukweli utachanganyikiwa, maana kila mtu ana comment vile alivyoamka. So Nandy siku hizi amenenepa, ameanza kufanana na Mashalavu ama inakuwaje? Anyway guys, matukio yaliyotokea katika sherehe ya Wema Sepetu nimekukusanyia A to Z, mwanzo mpaka mwisho, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa next tunaangalia fashion, nani amekill na nani ameuliwa na fashion. Kuna kina Gigi hapa, fashion zao hatari hatari siku ya jana. Bwana wakashushuliwa. Hivi mmeisikia ile clip ya Mama Wema alivyomshushua Gigi au sijawasikilizisha nyinyi?
Respect tukiwa wazazi. Na wewe nyamaza, ndio mama umefanya nini?
Na we nyamaza, ndio mama umefanya nini? Guys, endelea kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele. Tukutane tena next video. Tunakuja kuangalia fashion police kwa watu ambao walipendeza na waliobananga katika hii sherehe ya Wema Sepetu. Of course kuna watu wametoa boko kinoma noma, yani mtu amevaa nguo utadhani anaenda sijui kwenye shughuli ya nini, kumbe anaenda kwenye birthday ya Tanzanian sweetheart. So guys, tukutane tena next time. Bye bye.